Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana.
Yep.
Karima Story bado anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho jana kiweza kutokea, kitendo cha Diamond Platnumz kuwa ameenda pale kwa Zari Boss Lady kwenda kusalimia watoto wake.
Okay.
Tukaona Mange Kimambi akaja akasema kwamba inakuwaje bwana Zari Boss Lady unamkaribisha Diamond wakati uko na mwanaume mwingine. So inaonekana yule mwanaume ni maskini, ndio maana ameamua kuruhusu kitu kama hiki kitokee.
Kitokee. Kwa ZARI anajiamini kwa sababu anajua mwamba kiuchumi hayuko vizuri. Kwa hiyo hapa aliyekuja ana pesa kuliko yeye, acha nimruhusu.
Maneno ya Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
So watu wengi kila mmoja anajaribu kutoa maoni yake, lakini wabongo walio wengi wanaona wanasema ni kitu cha kawaida tu kwa sababu ile ni mzazi mwenzake, hauwezi ukabadilisha ukweli.
Kawaida. Yep. Alafu kule ni hiyo ni mgeni. Kule ameenda ugenini.
Kule ameenda ugenini.
Alafu ni sasa unajua bora amefikia nyumbani, je, angemuita hotelini ete watoto wangu. Si jamaa angekuwa na wasiwasi zaidi kwamba napeleka, wameniambia yuko hotelini kwa nimpelekee watoto wake.
Kweli eh? Ah, kweli umeongea point sana bwana, kwamba kitendo cha kwenda nyumbani na kumwitia hotelini.
Umeona kwa hotelini bora cha nyumbani kwa sababu alikuwa anaweza kusema kwamba niletee watoto. Alafu daktari angeuliza unaenda wapi, nampelekea Diamond wapi, kafikia kwenye hoteli fulani. Huyo ingekuwa na amani. Kwa hapo ndo angekuwa na wasiwasi zaidi ya maelezo.
Okay.
Umeona, kwa maana yake hicho kifanya Diamond kwenda pale ni kama heshima kubwa pia, kwa sababu hata daktari wanataona kwamba wapo nyumbani na baadaye labda wamekaa wakaondoka, wamemwacha nyumbani.
Okay.
Umeona?
Sasa Karima Story akaja akaandika kwamba shemeji yetu leo atalala wapi jamani? Ilikuwa ni ujumbe wa jana huo usiku hapo.
Okay.
Anasema shemeji yetu leo atalala wapi jamani? Au ndo kampisha Diamond kwa muda?
Alikuwa hata kama alikuwepo pale, kwa sababu naamini ile nyumba ya ZARI ina vyumba vingi vya wageni nini, sio unajua kwa ZARI anaweza kaa na mpenzi wake.
Alafu sasa kuna kipindi fulani hivi ambapo Diamond aliendaga akasema watu wakasema alilala kwenye chumba cha wageni.
Ya kipindi kile ndo anasuluhisha, sijui anatafuta msamaha kutoka kwa ZARI the Boss Lady.
Suluhu.
Inasemekana alilala chumba cha wageni. Kwa
Sasa watu walijuaje vitu vya ndani?
ndio hata ZARI, labda ZARI alishagambia, aliwaambia wale mashoga zake wale ambao wanawaaminia na wenyewe wakaanza kupitisha chini chini. Wakina timu ZARI wenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba Dark Stallion amekwenda kwamba anasemaje Diamond amekwenda South Africa ili atrendi auzime wimbo wa Harmonize pamoja na Awilo Longomba. Dark Stallion pia ameamua kumpisha pale nyumbani.
Kwa hiyo alimpisha. Umejuaje ndani hayo jamani?
Kwa hiyo hapa anasema Diamond amekwenda South Africa ili atrendi.
Trend. Wakati amesema ni mwezi mzima ameenda kikazi kukamilisha albamu yake, kwa sababu hata pia nakuwa namuona na post kwamba jana alipost kwamba siku ya kwanza katika maandalizi ya albamu, leo amepost siku ya pili katika maandalizi ya albamu, kwa maana yake ameenda kwenye kikazi kimziki zaidi.
Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba basi huo sio wimbo. Yaani wimbo gani unamuhofia Tiffah na Nillan? Kwa hiyo wimbo ndo uzuie mtu kuona familia yake. Huyu hapa anasema kwamba mbona mna wasiwasi sana Team Konde Gang? Kwa sababu kwamba sasa wewe mtu ameenda miezi miwili, kwani Harmonize ameachia wimbo kwani Harmonize anaachia wimbo miezi miwili? Ama ndo mtu asikutane na wanaye kisa Harmonize anaachia wimbo? Acheni fikra fenyu nyinyi. Huyu mwingine anasema kwamba mna muhaho Team Konde Gang. Kwa sababu kwamba una wimbo hapo kwamba hakuna wimbo hapo. Ameshaona hapa maandika matusi kidogo. Kwa sababu kwamba badada na bakaka, komenti yangu inawapa kiungurira. Komenti anasema kwamba komenti ya masaa 10 yaliyopita bado nawaliza. Poleni sana Ramadhani Kalimu Team Konde Gang. Sasa kwamba yani huyu mama ajielewi kabisa, mimi ananichefua, anatumiwa tu badala atulie na huyo King Bae wake, yeye kutwa kung'ang'ania mapenzi na Diamond jamani.
Kwani kang'ang'ania jamani?
Mwingine sasa kwamba kuna kitu kimoja kinapotoshaga sana Afrika na ni kibaya sana. Sababu hiyo ndo maana kuna lumbiko la watoto wa mitaani na kunakuwa na watoto wanaoishi na mzazi mmoja na bila kupata mapenzi kamili ya wazazi wote wawili. Kitu hicho ni hichi hapa. Afrika nzima kuna tabia ya kwamba mkishaachana au kutengana na mzazi mwenzio, yani ninyi mlitakiwa kuwa maadui na msitembeleane wala kukutana karibu, hata kama una mwanaume mwingine. Kacha hiyo ni mbaya iliyopo kwenye baadhi ya makabila ya Afrika. Kwao wao watakusakama na kukuona au kuwaoneni. Hicho mlichokifanya kukutana kwa kusudi la watoto, hicho kitu ni kibaya na mnatenda dhambi. Kacha hizo ni mbaya mno, kacha ambazo zipo kwenye makabila na tamaduni. Wao wanaamini mkishatengana hivyo hivyo msikutane kwa karibu, kama huwa ambao wamefanya Diamond hapo. Hata kama kuna watoto wao wanachukulia ni vibaya tu kwamba mkikutana hivyo basi mahusiano nayo yamerudi. Mlitakiwa muendeleze chuki kati yenu ninyi wazazi wawili, kitu ambacho ni very very stupid, na unaweza hata kinaweza hata kuwavuruga watoto zenu kiakili. Majungu, chuki, laana, mikosi vyote vimejaa kwenye nchi ambazo ni maskini na nyingi ziko huko Afrika. Anasema kuna watu ambao hawana akili wala maarifa, wakikutana na wazazi wenzao wanahisi kama ni kutenda dhambi.
Point sana. Kaandika kitu ambacho ni cha maana kwa sababu kwamba hii inasababisha mpaka wanapatikana watoto ambao wanakuwa na mzazi mmoja. Kwa sababu mzazi mmoja unakuta ashamchukia kama ni baba au ashamchukia mama, hataki
Au unakuta hawajachukiana lakini watu wanawafanya wachukiane.
Okay, so, yani kwa mfano ya wanafanya watu kwamba huyo ashakufanyia kile unarudi kutoka kufanyeje? Ashagolewa sasa hivi au hata kukumbuka ni ukienda kuna kama unajipendekeza. Kwa maana yake unajikuta wazidi kutengeneza distance kati ya mzazi mwenzio, kwa maana siwezi nikaenda kule bana, watoto watakuwa bana watanifuata.
Kweli.
Vitu kama hivyo waga vipo sana.
Ya sawa kwamba ukweli kabisa. Sasa watu wakiendelea kulea watoto wao kuna shida gani jamani? Si wanataka watoto wao wajisikie vizuri na wewe na wawe na amani. Wapate hata malezi na matumizi toka kwa wazazi wao wote. Hapa Afrika bwana wameshawaza yao, na hata kama yapo sahihi wao kwamba wao si ndugu. Anasema kwamba hata kama wapo sahihi, anasema sisi ndugu watazamaji tu, hayatuhusu chochote, bali tunaangalia tu. Waafrika bwana, ndio maana hatuendelei, tunaendelea kidogo sana. Kazi yetu sisi ni kuendekeza chuki na wivu wa kijinga,
Ndio unawasumbua wananchi wa Kiafrika.
kwamba hata kama wamerudiana ni wao.
Wao sisi inakuwa haituhusu, kwa sababu hata kama ukisema wameachana, wewe inakuhusu nini? Wamerudiana inakuhusu nini? Kwa maana yake inakuwa tu ni wivu, chuki ambazo zina tamana. Kwa hiyo sometimes tuziache.
Yeah. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.